Hivi mmevumbua kuna kitu kinaitwa Taalim. Sisi kawafundisha nani Taalim? Sheitani anawapambia watu, anawaletea watu vitu vya ajabu. Sasa hivi wanawake wana kitu wanaita Taalim. Kuna Taalim. Taalim. Taalim ndio nini? Sasa ukienda kwenye Taalim unakuta wanaimba tu. Kwa hiyo kuimba ndio Taalim. Wao kuta wanawake wamechukua kiungo, wameweka sijui kuna sindano, sijui kuna uzi, sijui kuna kiwembe, eti wanaimba waambie haya, hii wembe kazi yake waijua. Kwa hiyo wembe afundishwa barabarani mtu? Afundishwa mtu siku ya sherehe, jamani, ni kweli? Au ni siku ya kutaja aibu zenu tu nyie wanawake? Mama akaja afanya kukata kiuno mbele ya bibi harusi, amfundisha namna ya kukata kiuno. Wewe una wazimu wewe mwanamke. Una mwanamke afundishwa hivyo mbele za watu? Naye aliwahi kufundishwa kula hapa kati yenu, nikuulizeni nyinyi. Nyie wote mliokaa mbele yangu hapa, aliyewahi kufundishwa kula kati yenu ni nani? Siku ya kuoa afundishwa kula na mkeo. Ushafundishwa wewe? Mbona mnakula? Kuna vitu ambavyo dini imeviweka ni maumbile. Sawa sawa? Maumbile. Hakuna asiyekijua. Na kila wazidi kukaa na mume wake watazidi kuyajua mengine mengi zaidi. Kuna haja gani nyewe wanawake mkaweka mavikundi ya ajabu ajabu, mkaanza kuzungumza matusi mbele ya watoto wadogo? Mama mzima anakosa aibu, anakata kiuno mbele ya watoto. Anafanya fahari, yeye ndio anajua kuimba na ndio anajua kutoa vijembe. Matokeo yake watoto wa kike wadogo wanakosa aibu. Kitoto kidogo umekioa, unajua hichi ndio nitakifundisha adabu, kumbe kina adabu ambazo wewe pia huzijui. Washangaa kina kujibu maneno ya ajabu, kafundishwa kwenye kigenge na kina mama. Huyo mama ambaye wewe umemtafuta akakufundishia mtoto wako ana akili? Na wengi nyie chunguzeni hawa wanawake masomo wanaofundisha watoto wa watu hawa kwenye maharusi, wengi hawana waume. Wengi wao hawana waume. Hamjiulizi kwa nini hawana waume? Wewe kama unajua kumtengeneza huyu binti akakae na mume, wewe mbona wako kakushinda? Kakushindia wapi? Mwanielewa vizuri?